Hip hop, hip hop, saa ngumu nyeusi.
Ladies and gentlemen, it is very sad information kutoka Marekani.
Yeah, Sanaa na Maisha. Yeah, yeah. Sean MC and Jaco.
Ni taarifa za kusikitisha kidogo ambazo zimeleta mtikisiko sana.
MC the Super Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV. Tuko na energy ya kutosha ndani ya mjengo.
Rapa Marekani Isaac Freeman 3 almaarufu kama Fatman Scoop amefariki dunia baada ya kuanguka akiwa jukwaani huko Connecticut.
Yeah, Sanaa na Maisha. Tuna party au vipi? Yeah.
Bana, kupitia akaunti yake ya Instagram, familia ya rapa huyo mzaliwa New York imethibitisha kutokea kwa kifo chake. Mwanamuziki huyo ambaye alijizolea umaarufu mkubwa mwaka 2003 kwa wimbo wake wa Be Faithful alionekana akivua shati na kwenda nyuma ya eneo la DJ, mara akarejea na kuanguka. Bana, kafanya kazi nyingi. Katika kazi zake Fatman amewahi kushirikiana na wanamuziki maarufu akiwemo akina Faith Evans, Missy Elliott na Mariah Carey. It is very sad information nikwambie tu hivyo kwa sababu da, unajua sasa tunampoteza mtu wa muhimu, mtu wa muhimu sana sana, lakini all in all we have one way to pass. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu sana kwa sababu Mungu analeta na Mungu anachukua, lakini all in all bana, ndio hivyo. Rapa huyu kaondoka duniani, ametengeneza historia kubwa kubwa sana. Unamzungumzia Fatman Scoop, basi ni legendari na atenda kuziishi kazi zake. Tenda kupoteza watu wa msingi sana, ndio watu wa msingi sana duniani, wakina Michael Jackson ndio hivyo tunawapoteza na wengine wengi, vitu kama hivyo bana. Mimi nikwambie kupitia SNM jumlisha 255 tuko na wewe, tushare na wewe hii taarifa tu kwa sababu ni muhimu sana kufahamu. Usio kafikiri mpaka sasa hivi tuko na Fatma, hapana bana, ashatangulia, ameweza kutengenezea njia na sisi tunafuata. Kama tunavyosema tunaishi mara moja na njia yetu ni moja. Apumzike kwa amani, rest in peace, our legendary, our brother Fatman Scoop. Tuko nyuma tunapata, lakini jambo la msingi tuendelee kuyaishi ambayo ameyafanya, kwa sababu tunaamini ameatulisi kaacha legacy kubwa sana kwenye hip hop industry.